Barikiwa, ubarikiwe. Haya, geuza upande mwingine, umbariki mwenzako. Mwambie apokee baraka za Yesu. Bariki, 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 bariki. Bariki maisha yako sasa. Jibariki wewe mwenyewe. Sikiza hiyo ngoma. Cheza, cheza kwa Yesu. Wewe shangwe na wewe shangwe.
Wewe shangwe, wewe shangwe,
Wewe shangwe.
wewe shangwe, wewe shangwe,
Wewe shangwe na wewe shangwe.
wewe shangwe, wewe shangwe,
Wewe furaha na wewe shangwe.
wewe shangwe, wewe shangwe,
Wewe kusifu na wewe shangwe.
wewe shangwe, wewe shangwe,
Wewe nderemo na wewe shangwe.
wewe shangwe, wewe shangwe,
Wewe tena na wewe shangwe.
wewe shangwe, wewe shangwe,
Wewe kucheza na wewe shangwe.
wewe shangwe, wewe shangwe.
Haya, kamata alama kichwa, fanya namna hii. Pokea anointing ya Yesu. Pokea sasa. Ujinga wote uondoke kwa mawazo. Kufunguliwa. Pokea hekima understanding. Haya, cheza sasa. Sikiza hiyo ngoma ya Yesu vizuri. Kamata gita yako, cheza Yesu. Kamata gita ya Yesu. Haya, kamata, kamata. Kamata gita ya Yesu, kamata, kamata. Kamata gita ya Yesu, kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Haya, zunguka na hiyo gita sasa. Kamata gita ya Yesu, kamata, kamata. Kamata gita ya Yesu, kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, haya, haya. Toa kitambaa chako ufanye namna hii. Peperusha kitambaa chako. Peperusha kitambaa. Haya, tufanye namna hii. Peperusha. Bendera ya Yesu inapepea.
Ya Yesu inapepea,
Bendera ya Yesu inapepea.
Yesu sasa inapepea,
Bendera ya Yesu inapepea.
inapepea.
Bendera yake Yesu sasa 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 inapepea.
Bendera ni bendera, bendera ya Bwana Yesu.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ni bendera, bendera ya uponyaji.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya uinjilisti sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Ukakubali wakatae Nairobi tutapenda.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Ukakubali wakatae lazima tutapenda.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Wakubali wakatae lazima tutapenda.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ni bendera, bendera ya Bwana Yesu.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ni bendera, bendera ya ukombozi.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya Bwana Yesu.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya uponyaji sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Wakubali wakatae, lazima tutapenya.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Wakubali wakatae, na ng'ambo tutakwenda.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Wakubali wakatae, kanisa tutajenga.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ni bendera, bendera yake Yesu.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Haya, cheza Yesu sasa. Lazima tujenge, wakubali wakatae. Cheza, cheza kwa Yesu. Haya, geukia rafiki yako mcheze na yeye. Ai, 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 ai. Cheza, cheza, cheza ngoma ya Yesu. Wakamba tucheze kikamba. Cheza, cheza. Ni ngoma ya Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza, cheza kwa Yesu. Inaitwa ngoma ya Yesu. Tucheze Kiluya. Cheza Kiluya. Mabega ya Yesu. Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nataka ufanye. Ai, ai, ai. Cheza, cheza kwa Yesu. Kwenda chini sasa. Haya, tunaingia Ukambani sasa. Jiandae kuingia Ukambani. Tucheze Kikamba sasa. Umeweka yuwateno wengai weweka. Weka yuwateno wengai wewe. Wengai nikukiliano wengai weweka. Wengai nikukiliano wengai wewe. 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 Ni wewe hatuna mwingine. Ni wewe Masia, hatuna mwingine. Ni wewe Mungu zetu, hatuna mwingine. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe Jehova, hatuna mwingine. Ni wewe ulitufia, hatuna mwingine. Ni wewe tunayeabudu, hatuna mwingine. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe, Jehova, ni wewe, ni Zako. Ambia wachawi waondoke upite. Ni sasa. Wakisimama kwanza utapita na wao. Waonyeshe leo sasa wachawi wa kiroho. Ai, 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 ai. Cheza, cheza. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Wewe Jehova, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Wewe Jehova, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Wewe Jehova, hakuna mwingine.
Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Wewe Jehova, hakuna mwingine.
Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Wewe Jehova, hakuna mwingine.
Haya, saluti kwa Yesu. Saluti kwa Yesu. Saluti, saluti kwa Yesu. Wewe ni askari wa Yesu. Tukimaliza kazi tunavalishwa taji.
Tukimaliza kazi, tutavalishwa taji.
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 Haya, piga makofi kwa Yesu. Tukimaliza hii kazi tunavalishwa taji. Tuna taji ya imani. Wewe utavalishwa taji mbele. Utavalishwa
Angalia Bwana,
tunakuhitaji, angalia Masia.
angalia Bwana,
Sisi wana wako tunakuhitaji, angalia Masia.
angalia Bwana,
Sisi wana wako tunakuhitaji, angalia Masia.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, Yesu angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, shughulika Bwana, Yesu angalia Bwana, shughulika Bwana, shughulika Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, Yesu angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana.
Angalia Masia.
Bwana. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, Yesu angalia Bwana, Baba angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, Yesu angalia Bwana, Yesu angalia Bwana, Baba angalia Bwana, Yesu angalia Bwana, Baba angalia Bwana, Yesu shughulika Bwana, oh shughulika Bwana, Yesu shughulika Bwana, Baba shughulika Bwana. Yes. Angalia Bwana,
Tunakutamani, angalia Masia.
angalia Bwana,
Tunakutamani, angalia Masia.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, Yesu angalia Bwana, Baba angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, shughulika Bwana, shughulika Bwana, shughulika Bwana, Yesu shughulika Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, Baba angalia Bwana, Yesu shughulika Bwana, shughulika Bwana, Yesu shughulika Bwana, Baba shughulika Bwana, Yesu shughulika Bwana, shughulika Bwana, shughulika Bwana.
Pigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah.
Huko kwetu wenye walikuwa wananidharau sasa hivi wamenipigia sharuti.
Amen.
Na mimi niliwaambia kitu moja nikisema kubali kukataliwa hiyo kitu, na mimi nilimwambia nilipokataliwa na nikasimama kitete, kutoka tu hapo Mungu aleta mpaka huko kwetu ameniheshimu.
Yes. Amen.
Mtu mwenye walikuwa anasema eti nitahangaika, saa hii nasikia wengi wananiita kwa mitandao eti mimi ni pastor. Nikasema mimi si pastor, mimi si pastor, ni hali tu ya neema ya Mungu yenye amenijalia.
Yes. Amen.
Siku zangu Mungu bila ataamua nikuwe mtumishi nitaendelea, lakini saa hii bado pastor wangu wangali wananilea kiroho, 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 kiroho.
Yes.
Hakika mkiombea pamoja kitu inatendeka.
Yes.
Ukiomba kama, naomba tu mniruhusu ni point huyo mtu hapo.
Yes.
Mnamuona huyu? Tangu mimi nikuja hapa nimemfuatilia sana, nimemfuatilia sana, hata nikiwa kwangu nikiomba, huyu mkimshikilia kuna kitu itaonekana. Anapoomba hapa akilia na machozi, akilia na machozi, Mungu anaangalianga mtu mwenye analia kama machozi inatoka. Wacha nimwambie hapo, huyu mtu anakuwa serious mbele ya Mungu, maana aliona mazito mbele yake. Sasa akasema nisipolilia Mungu na nikuwe serious, Mungu atanitetea.
Amen.
Na hata ndio pia mimi nasemanga afadhali watu wanicheke. Na mimi wacha nimwambie wenzangu, mkiomba usifikirie eti mimi nikiomba huyu ataanza kunicheka. Najua watu wengi wanafikirianga hivyo. Wewe kama uko hapa, wewe omba, wale wenye wanacheka hizo tambi na laana au sasa zitatoka kwako na zitaenda kwao. You must be serious when you are praying.
Amen.
Na Mungu aweze kumwombea. Jumapili nilikuwa nataka nikuje na bibi yangu leo but hakuwa nafasi, lakini ame request akisema Jumapili tutakuwa na yeye pamoja.
Hallelujah.
Kando na hiyo, mniombee mambo yangu ya kazi. Kuna kazi nyingi mimi nimeapply, lakini I'm very sure, unajua Mungu anaandikanga list yake. Hakuna vile utalazimisha Mungu, si Mungu anza na Mungu anaweza, kuna ile Mungu anajibu immediately, emergency Mungu anajibu, na kuna zile anasemanga tu wait, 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 wait. Na kuna siku haya atatenda.
Atatenda. Amen.
Mimi niko, tufanye kazi pamoja, tupendane kiroho, kimwili tukue tofauti, lakini kiroho kitu moja, na Mungu aweze kubariki.
Amen. Amen. Haleluya, tupigie makofi. Ndugu alikuja Sunday na amesema ulikuwa unaona matunda na ulikuwa unaona faida ya kuenda katika hayo madhabahu alikuwa anakulidi kama baba, mbona uliwacha? Akaniambia hata mimi sijui sababu, tulikosana na mshirika mwingine tu. Hey, wateule, tuachane na mambo ya marafiki kwa kanisa. Na hiyo mimi hushinda kuambia watu, mambo ya mabeshte tuachane kwa kanisa. Ukifanya beshte na mtu atakukwaza na atafanya usiende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ataangalia mahali baraka yako iko. Roho ya wivu inamuingilia pale, ile iliingia Kaini kwa Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Akamaliza ndugu yake kwa sababu aliona sadaka yake inakubalika haraka. Nitaingiwa na wivu tu kama mtu. Shetani ataniingia, nikuonee, niongee jambo nikukwaze. Ili ninatafuta ile njia nitakutoa katika hayo madhabahu ambayo unafanikiwa. Kwa hivyo wateule, tukue careful kwa marafiki kwa kanisa. Fanya rafiki yako kuwa roho wa Bwana, fanya rafiki yako wa karibu kuwa Mungu. Haleluya. Huyo mwingine ukiona ameenda zaidi, mwambie stop. Niliokoka peke yangu, mbinguni nitaenda peke yangu, sitaenda na baba Yesu, sitaenda na Yesu, I will go alone. Hiyo ndio ile kitu tunaambianga. Na tunaongeanga na Besh, namwambia mbingu mtu ataenda akiwa Mungu. Hakuna ati Yesu tunapendana sana, nilimzaa my first born. No. Wakati akifikisha kujua dhambi, uzuri na ubaya, atahukumiwa peke yake, Redemptor peke yake, mbinguni kila mtu ataingia peke yake. Borake ufundishe mtoto njia ile anapaswa kwenda nayo, na hata akiwa mzee hataiacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wateule, tufundishe watoto wetu kwa ile njia ambayo inastahili, tusiache fimbo chini. Haleluya. Mtoto akikosea, rekebisha mara hiyo, ndiposa akuwe na misingi ya kiungu ndani yake. Tunaingia kwa kipindi cha kutoa sadaka na zaka zetu.
Na ninamkaribisha.
11. Tulifika kwa nyumba, my wife akaniambia, haukutuambia kuhusu zile roho saba za Mungu ambazo ni roho saba, haukutuambia. Nikamwambia on Sunday, hata nilikuwa nimeremember before to finish the sermon nigusia about seven spirits. Let me speak about those seven spirits. Isaiah chapter 11, tusomee.
Isaia 11 kifungu cha 11 mstari wa kwanza.
Yes.
Basi likatoka chipukizi katika shina la Yese,
Likatoka chipukizi katika shina la Yese,
na tawi litakalotoka katika mizizi yake
na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda,
litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakaa juu yake,
na Roho wa Bwana atakaa juu yake,
roho ya hekima na ufahamu,
roho ya hekima na ufahamu,
roho ya shauri na uweza,
roho ya shauri na uweza,
roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
roho ya maarifa na kumcha Bwana,
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana,
na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
wala hata hukumu kwa kuyafuata ayanenayo na macho yako.
Hata hukumu kwa kufuata, achia hapo, aionaye. The Bible says it shall be the spirit of wisdom, 1, understanding, 2, counsel, 3, mighty, 4, knowledge, 5, fear of God, 6. Praise be to God.
Amen.
Nasema Sunday, hebu rudi katika Revelation chapter 5 verse 6 ili wajue kile tulikuwa tunaongea. Praise be to God. Jina la Bwana. Yes. Tuachie hapo sasa.
Revelation,
Tuendelee. Soma
Ufunuo wa Yohana 5
Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa kwanza,
mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu, mstari wa 6.
mstari wa sita, mstari wa 6. Yeah.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
Nikaona katikati ya kila kiti cha enzi
na wale wenye uhai wanne,
na wale wenye uhai wanne,
na katikati ya wale wazee
na katikati ya wale wazee, Mwana-kondoo amesimama.
mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa,
Alikuwa kana kwamba amechinjwa,
mwenye pembe saba na macho saba,
mwenye pembe saba na macho saba,
ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Praise be to God.
Amen.
About seven spirit of the Lord ambazo zimetumwa duniani yote. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kuna roho saba za Mungu ambazo zimetumwa duniani, na hizo roho Isaia alikuwa ametabiri kwamba mtoto atazaliwa na roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya discerning spirit, spirit of wisdom, discerning spirit, spirit of counsel, spirit of knowing, roho ya kujua. Praise be to God.
Amen.
Hizo roho saba nimekusomea hapo, tumeona roho sita. Hiyo ya juu inasema and the spirit of the Lord, roho wa Mungu atakuwa juu yake. Roho, wakati Yesu Kristo alibatizwa, maandiko yanasema akajazwa na roho na njiwa ama Roho Mtakatifu kwa mfano wa njiwa akawa juu yake. Sasa hizo ni ndio roho saba. Nataka nikuambie sasa, hiyo ni swali niliulizwa na Reverend Josephine, na kabla niulize nilisahau tu katika ujumbe wangu. Nataka tuende katika ujumbe wa leo katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza kifungu cha 3. Kama unaandikanga, andika topic kwamba The true foundation ama msingi uliye imara. Nataka tuende haraka haraka.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza kifungu cha 3 kuanzia mstari wa kwanza, kifungu chote, si kirefu sana, si kirefu, tutasoma tukienda pole pole, tutaenda pole pole, ukisoma pole pole.
mstari wa kwanza inasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni,
Unasema nini? Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa tabia ya rohoni,
bali kama na watu wenye tabia ya mwilini,
bali kama watu wenye tabia ya mwilini,
kama na watoto wachanga katika Kristo.
kama na watoto wachanga katika Kristo.
Niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula,
Niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula,
kwa kuwa mlikuwa hamjaweza, kwa kuwa mlikuwa hamjaweza.
kwa kuwa mlikuwa hamjaweza. Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Paulo anasema sikuongea nanyi kama watu wa kiroho, niliongea nanyi kama watoto wadogo, na sikuweza kuwalisha ugali ama kideri, niliwanywesha maziwa. Hebu rudia hapo kwa sikuwapea chakula kigumu.
Bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama watoto wachanga.
Zoom kidogo, zoom kidogo.
Pili, niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula,
Yes. Niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula,
kwa kuwa mlikuwa hamjaweza.
kwa kuwa mlikuwa hamjaweza,
Naam, hata sasa hamkiwezi.
hata sasa hamkiwezi. Kwa nini Paulo anaongea? Tukienda mstari wa 4 utapata kujua ni kwa nini Paulo anaongea kwamba nilipokuja kwenu sikuwalisha chakula kigumu, bali niwanywesha maziwa. Na akawaambia hata sasa nimerudi tena, vile nawaangalia nyinyi ni watu si wa kukula chakula ngumu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tusomee kuteremka ili wajue kwa sababu gani.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
Kwa maana hata nyinyi sasa ni watu wa tabia mwilini,
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina,
kwani kuna usunda na fitina.
je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
Yes, si watu. Umesikia our pastor Reverend akisema ati kuna mshirika alikuwa wangu na alibarikiwa akiwa mshirika wangu na akatoka kanisa juu ya fitina. Kwa maana katika kanisa ilikuwa watu wa fitina. Gusa mtu mwambie usikubali kuwa mtu wa fitina. Praise be to God.
Amen.
Unajua kuna watu wa fitina hata kuhubiriwa vizuri, hata tukule meza bwana, utasikia tu mtu akienda anasema hata wanakulanga biscuit, hawakuli ile sakramenti. Sisi hatukulangi sakramenti. Sisi tunakula mkate. Sema amen.
Amen.
Tunakula nini? Mkate. Endelea kusoma.
Tena mnaendea kwa jinsi ya kibinadamu.
Sasa tena mnaenda kwa jinsi ya kibinadamu.
Maana hapo mtu mmoja asemapo,
Anasema nini?
mimi ni Paulo,
Mimi ni wa Paulo.
na mwingine,
Rudia mstari wa 4.
maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine, mimi ni wa Apolo.
Mimi ni wa Paulo. Mwingine mimi ni wa Apolo.
Je, ninyi si wanadamu?
Nyinyi si wanadamu. Endelea.
Basi Apolo ni nani?
Apolo ni nani?
Na Paulo ni nani?
Paulo ni nani?
Ni wahudumu ambao kwao mliamini,
Ni wahuduma ambao mliamini,
na kila mtu kama Bwana alivyompa.
na kila mtu kama Bwana alivyompa.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Wachia hapo kidogo, tunaendelea. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa nini unaona Paulo anaambia Wakorintho, niliwaacha mkikunywa maziwa na nimerudi tena, nyinyi ni watu wa maziwa, mmejawa na fitina, mmejawa na matusi, mmejawa na matendo ya kimwili. Hata pia tukiingia upande wa kanisa, mmejawa na roho inaitwa selective. Unapata hao Anasema sisi ni wa Pastor Ezekiel, sisi ni wa Pastor Musili, sisi ni wa Pastor Nana, sisi ni wa Pastor. Unapata washirika kwa ploti walio na roho ya kitoto watapigana wakisema sisi ni wa Apostle Manyolo. Lakini nataka nikuambie, Paulo alikanya kanisa ya Wakorintho because walikuwa wanasema sisi ni wa Apolo na wa Apolo na wengine ni wa. Hebu rudia huu mstari wa
Maana hapo mtu mmoja asemapo,
mtu mmoja anasema nini?
mimi ni wa Paulo,
Mshirika mmoja anasema mimi ni wa Paulo, na mshirika mwingine mimi ni wa Apolo.
na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wanadamu?
Je, nyinyi si wanadamu?
Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani?
Apolo ni nani na Paulo ni nani?
Ni wahudumu ambao kwao mliamini,
Ni wahudumu ambao kwao mliamini,
na kila mtu kama Bwana alivyompa.
na kila mtu kama Bwana alivyompa.
Mimi nilipanda,
Paulo akapanda,
Apolo katika maji.
Apolo akatia maji. Wachia hapo. Bali Apostle Paulo alikuwa na hiyo ndio kitu imejawa katika mwili wa Yesu Kristo. People are fighting all over. Me, our pastor is so powerful. He is doing so miracles that your pastor, let us go to my church. Huyu mwingine ambaye wacha twende kwa kanisa yetu. Nataka nikuambie watu wanaofanya hivyo, they are childish. They are childish. Wao ni watoto wa kiroho. Kwa maana Paulo anasema mimi nilipanda na mwingine akatia maji. Kuna watu tangu nianze kuhubiri nimeombea watu wengi tukiwa na mke wangu Reverend, na wametoka kwetu wakijua Mungu, wakaenda kwa Apolo. Sisi ndio Paulo, wakaenda kwa Apolo, na maandiko inasema I just planted and Apollo watered, akatia maji. Praise be to God.
Amen.
Sasa Paulo akawauliza, hii fitina mnatoa wapi? Hii mambo machafu mnatoa wapi? Ni kwa maana wao wote ni wahuduma, aliyewaita ni Mungu. Hebu teremka hapo kwa wote ni wahuduma.
Mstari wa 5. Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani?
Yeah. Yeah.
Ni wahudumu ambao kwao mliamini,
Ni wahuduma ambao kwao mliamini,
na kila mtu kama Bwana alivyompa.
na kila mtu kama Bwana alivyompa.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji. Mwenye kukuza ni Mungu, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mwenye kuinua wewe ni Mungu, si mapasta, si bishop, si reverend, si apostle. Even in this church, asubuhi tumehubiriwa na Pastor Redemptor. What you have received from Redemptor is not from her, but from God. So you have to receive it by respect, ukijua kwamba leo Mungu ameongea kupitia Pastor Redemptor. Tumesikia maneno mengi kupitia kwa Reverend, akituoni kama kanisa imekuwa watu wanachinja kondoo, akatuoni sana. God used her to warn us. So wewe ni wewe uchukue neno, usiseme Reverend hawahi kutuambia tunahitaji apostle, usiseme pastor hawahi kutuambia tunahitaji apostle mwenye kanisa ndio ako na mafuta. No, we are called by God and we have given commission, we have been given to work. So when you receive one from anyone in this church, hata kama ni mtoto mdogo, you have to receive that one. Praise be to God.
Amen.
You have to do what? You have to do what? Hebu endelea kusoma.
Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
Apandaye si kitu, atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja,
Na asiye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja.
wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe
Kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe
sawasawa na taabu yake mwenyewe.
sawa sawa na taabu yake mwenyewe.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa,
Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa,
mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima,
mimi kama mkuu wa wajeshi wenye hekima
niliweka msingi, na mtu Mwingine anajenga juu yake.
niliweka msingi, Na mtu mwingine anajenga juu yake.
Lakini kila mtu anaangalia jinsi anavyojenga juu yake.
Na kila mtu ataangalia jinsi atakavyojenga kwa huyo msingi.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka
Maana hakuna msingi mwingine mtu awezaye kuweka,
isipokuwa ni ule aliyokwisha kuwekwa,
na ikwisha kuwa ni yule ushawekwa.
yaani Yesu Kristo.
Yaani Yesu Kristo is the sure foundation. Jesus, wachia hapo. Yesu Kristo ndiye msingi ambao sisi sote tunajenga. Paulo anasema mwenye kupanda na mwenye kutia maji yeye si kitu, je, bali mwenye kufanya ikue ambaye ni Mungu ndiye kitu.
Amen.
Na hapo Biblia inasema there is no other foundation people they supposed to build. Hebu rudia hapo kwa msingi.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka
isipokuwa ni ule aliyokwisha kuwekwa,
isipokuwa ni yule ushakwisha kuwekwa, yaani Kristo.
yaani Yesu Kristo.
Praise be to God.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you something, church. We have one foundation, and that foundation is Christ. So tunahitaji tukihubiri injili yote iende kufika kwa Yesu Kristo. Ndio maana leo tumemega meza ya Bwana, tumekula mkate na tukanywa damu ya Yesu Kristo, na akasema fanyangeni hivyo kwa ajili ya kunikumbuka. Kwa hivyo kanisa yote Kenya, dunia nzima, everywhere church, we are built to the sure foundation, and that foundation is Jesus Christ. There is no other foundation man should be built. Kuna misingi mingi imewekwa kwa makanisa kama ya Mackenzie. Fungeni mkube mwende mbinguni. Panga nguo ya rent, panga kiremba. Pasta wangu aliniambia kama utavaa nguo useme hii nguo nikivaa ninaona Mungu, ama hii nguo nikivaa mapepo inatoka. You are lying to yourself because there is no other foundation we supposed to build but the foundation of Jesus Christ. Ukipata mtu anakuambia tunavaa tuchinje kondoo, unamwambia there is no other foundation we supposed to build. Jesus was given once for all. Alitolewa mara moja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Sihitaji kuchinja mbuzi ama kondoo ili nisamehewe dhambi. Wewe mhubiri, wewe si wa foundation ya Yesu Kristo, wewe ni wa foundation ya waganga. So to hell. Usiogope kuambia mhubiri tuwe. Ukisikia kuna foundation mbaya, umesikia huyo alionekana na reverend anachinja kondoo, hata mimi sijamuona. Although nilienda kwa pasta moja, mama akaniambia tafuta mbuzi ya rangi moja nikuchinjie utajirike. Nikatoka kwake mbio. Because the Bible says there is no other foundation. Hebu nikusomea na Kizungu, usiwe usikiangi Kiswahili. Ni mstari wa ngapi? Wa 9, wa 10. According to the grace of God given to me, like skilled master builder, I laid foundation, and someone also is building upon it. Let each one care how he builds upon it. Let everyone care. Na wacha kila mtu ajali akijenga, kwa maana utapatana na wengine wanajenga msingi mbaya, na ukikubali huyo msingi watakupanda msingi mbaya, na huo msingi utaenda mahali waambiwa wamama wakiomba wanavaa wafunge kitambaa ya green, kitambaa ya red, wafunge kitambaa ya green, ndio wanaona malaika Michael kwa macho. Nataka nikwambie, those people, they will be lying and putting to you another foundation, another spirit, and they will cause trouble upon your life all the days of your life. Utateseka sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mstari wa 11 inasema, for no one can lay foundation other than that which is laid, which is Jesus Christ. Ambao ni Yesu, ambao ni Yesu.
Hakuna msingi mwingine mtu awezaye kujenga. Wewe ukajenga ya Makenzi, utakinjulia ndani, utafungishwa ukufe, utafungishwa ukufe, utafungishwa ufanye nini? Ukonde mpaka macho. Kuna watu anakuambia, mwingine aliniambia sikunywangi maji na kunywa maji ya kisima, maji ya inaitwa borehole, yani natural water. Asikuli hii vyakula mnakula, mimi nakula. Nikajua huyu amechanganyikiwa. Nikajua nini? He is building to another foundation. He is building to another. Utakutana na mkulima akwambie mpaka kwenu, akwambie majina ya mama yako, akwambie majina ya ango yako, akwambie majina hata ya mbwa yenu na ng'ombe zenu, akwambie hata kwa miti ya mashamba yenu. Na huyo mkulima atakufunga kiremba kama hujapitia kwa foundation. Nataka nikuambie, there is no other foundation we supposed to build rather than the foundation of Jesus Christ. Siku ingine kwa Facebook Pastor Josephine akawa anaangalia sijui TikTok, akaona mkulima anafundisha kuna malaika anaitwa sijui Macharia, mwingine sijui anaitwa Chamatu. Nikamwambia zima hiyo TikTok, huyo ako na roho mtaka, roho mtaka. Alisema malaika gani? Sikuambia Mobokoi. Tunajua malaika wawili, Michael na Gabriel. Wale wengine tunajua ni mashalabi na makalubi. Hata unapata wahubiri wanakufundisha kuna jini inaitwa Makata na Maimuna. What is that? Nonsense. Ambia mtu nonsense ati chuma ulete. Kwani wewe ni Mwarabu? Majini unajuana na majini ya nini? Wewe wahubiri mnafundisha watu Makata na Maimuna, haiko kwa Biblia. Stop that false foundation. We supposed to lay one foundation, which is Jesus Christ. Pigia Yesu makofi kwa sababu nakusaidia mimi mhubiri sitaki sadaka. Mungu ananilishanga. Sema amen. Kama umesaidika, si useme amen.
Amen. Amen.
Si useme basi umenisaidia.
Umenisaidia.
Wakati ndugu yangu na mimi tuliokoka kule Lungalunga, tulitokewa na mzee alikuwa mkulima anapiga mandazi, anakuambia mpaka kwenu. Naona kamuto kanateremka hivi, kuna mto mnachota maji, hapo ni Masinga ndani. Anakuambia kila kitu, lakini atakupora, atakukona, atakuambia hizo vitu zote utanyang'anywa. Umewahi sikia watu tano wanasema tumesimamishwa na mhubiri, ametuhubiria na mwisho amenipora, amebeba mfuko yangu. Umewahi sikia mtu akikwambia hivyo? Mtu anakusimamisha, anakupea gospel, baadaye anakuambia nipatie simu yako nipige, anaenda nayo, kwa maana amejenga kwa msingi mwingine. Endelea kusoma dada hapo chini.
Mstari wa 12.
Yeah.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri,
Yes. Dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri,
maana siku ile itaidhihirishwa,
maana siku ile itadhihirishwa,
kwa kuwa yafunuliwa katika moto,
kwa kuwa yafunuliwa katika moto,
na ule moto wenyewe utaiharibu kazi ya kila mtu
na ule moto mwenyewe utaharibu kazi ya kila mtu.
ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa,
Kazi ya mtu aliyojenga juu ya huyo msingi ikikaa, atapata thawabu.
atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ili yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ili yeye mwenyewe ataokolewa. Lakini ni kama kwa kutolewa na moto. Kwa njia hapo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema watu watajenga kwa huyo msingi wa Yesu Kristo. Kuna watu watajenga na dhahabu. Hebu rudia hapo, watu watajenga na hapo kwa matiri.
Mstari wa 13.
Maana siku ile itadhihirishwa,
Maana siku ile itadhihirishwa,
kwa kuwa yatafunuliwa katika moto,
kwa kuwa itafunuliwa katika moto,
na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu
na ule moto utaiharibu kazi ya kila mtu.
ni ya namna gani.
Ni ya namna gani?
Mstari wa 14. Kazi ya mtu iliyojenga juu yake ikikaa,
Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa, atapata thawabu.
atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea.
Kazi ya mtu ikiteka. Soma mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Inasema nini?
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani ama miti ama majani au manyasi,
dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
kazi ya kila mtu itajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wachie hapo.
Amen.
Mtu akijenga kwa dhahabu, hebu rudia hapo kwa dhahabu. Soma dhahabu na uachie hapo, utasomea hiyo ingine. Kwa nini?
Lakini kama mtu akijenga katika msingi huo, ndiko 12.
12. Sawa.
Lakini kama mtu akijenga huu msingi dhahabu au fedha
Yes. Dhahabu au fedha ama mawe ya thamani.
au mawe ya thamani au miti
Ngojea hapo. Akijenga na nini? Dhahabu ama
fedha
gold and silver. Unaweza jenga na dhahabu ukitaka, unaweza kujenga na fedha, endelea, ama mawe.
au mawe ya thamani
Mawe ya thamani inaitwa, kuna vile inaitangwa na Kisungu,
au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
ama miti, ama majani, ama majani. Kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Nisikize, wale watu wanaabudu kwa kanisa kubwa ya dhahabu, ama wanaenda kwa kanisa iko na mapaki, iko na magari, ama iko na watu wengi, na wale wanaenda kanisa ya miti, wale wanaenda kanisa ya kibanda, wale wote kazi ya kila mtu itajaribiwa. Wokovu wa kila mtu utafanya nini?
Itajaribiwa.
Wokovu wako ikijaribiwa, ikikosa kuteketea, maandiko inasema utaokolewa wewe. Ikiteketea wewe tu ndio utaokolewa. Kuna watu wanakaa kwa kanisa na hawapati kitu kwa Mungu. Ndio maana hao watu huku wanasumbuka makanisa kwa makanisa, ati miujiza itaonekana. Huyo pasta ana upako. Hakuna pasta ako na upako, ama pasta ana mafuta. Pasta akikwambia neno la Mungu na usimame nao na ujenge kwa msingi huo wa Kristo. Kama wewe utajenga na dhahabu, ama ujenge na fedha, ama ujenge na hiyo milestone, ama mawe hiyo kali, ama mbao, ama nyasi, ama miiba. Ukijenga kazi yako, kazi ya kila mtu itajaribiwa. Kazi ya kila mtu itafanya nini?
Itajaribiwa.
Itajaribiwa. Sasa yako ikijaribiwa, hebu soma hapo, toka kwa dhahabu ukiteremka.
Dhahabu. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Yes. Kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu
Yeah. Yes. Ule moto utajaribu kazi ya kila mtu.
ni ya namna gani.
Ni ya namna gani?
Kazi ya mtu iliyojenga juu yake ikikaa, atapata thawabu.
Ikikaa hatapata thawabu.
Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara,
Hatapata hasara.
ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
The Bible says, if the work 14, if the work that anyone has built on foundation survive, he will receive a reward. If any work is burnt up, he will suffer loss. Atasuffer loss. Although he himself will be saved, but only as through fire. Kuna watu wataokoka tu waende mbinguni, lakini hapa duniani hawatapata baraka. Kwa sababu gani? Their work will be tested.
Is this person be worthy to be rich? Is this woman be worthy to be rich? Akitajirika atakuja kanisa. Kazi yako itateketezwa. Maandiko inasema dhahabu katika kitabu cha Malaki, dhahabu hupitishwa kwa moto, dhahabu husafishwa na moto. Kwa hivyo wewe ukipitishwa kwa moto, na moto ni majaribu. Wewe umeokoka, ukipitishwa kwa majaribu, ukipitishwa kwa majaribu, utabaki umeokoka. Ukiwa mke wa pasa, ukipitishwa kwa majaribu, utabaki katika msingi uliye imara, ama utachanganyikiwa. Watu wengi wamechanganyikiwa. Shida kidogo tu inatoa Mkristo anaenda kwa mganga. Shida kidogo tu inatoa Mkristo anaenda kwa mganga. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hebu endelea kusoma na uongeze sauti juu microphone yako sijui kuna shida gani.
Mstari wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na ya kuwa Roho wa Bwana anakaa ndani yenu.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo.
Mungu atamharibu mtu huyo.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
Kwa maana hekalu ya Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo nyinyi.
ambalo ndilo ninyi.
Endelea.
Mstari wa 18. Mtu asidanganye mwenyewe.
Mtu asijidanganye mwenyewe.
Mtu asijidanganye mwenyewe.
Mtu asijidanganye mwenyewe.
Kama mtu akijiona kuwa mwenye haki, hekima.
Mtu akijiona kuwa mwenye haki,
Kama mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
Maana mwenye hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu.
Maana hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu.
Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao.
Imeandikwa nini? Hebu rudia tena. Yeye
Maana hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu.
hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu.
Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye
Imeandikwa nini? Yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika ila yao.
wenye hekima katika hila yao. Na tena Bwana awafahamu mawazo ya mwenye hekima na ya kwamba ni kwa ubatili.
Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima. Hebu rudia.
Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya mwenye hekima
The Lord knows the thoughts of the wise,
ya kwamba ni ubatili.
ya kwamba ni ubatili.
Basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu,
Basi mtu yeyote asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu, kwamba ni Paulo ama Apolo ama Kefa ama dunia ama uzima ama kifo
kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyomo sasa
ama zile zilivyo sasa
au vile vitakavyokuwapo,
ama vile vitakavyokuwako, vyote ni vyenu, nanyi ni wa Kristo.
vyote ni vyenu. Nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Kristo ni wa Mungu. Praise be to God.
Amen.
Nyinyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Praise be to God.
Ni wa Mungu. Amen.
Kama umesikiza haya maneno tumeyasoma hapo juu, imesema ya kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na ukiharibu mwili wako, Roho wa Mungu atatoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunza sana Roho wa Mungu ndani. Kama kuna kitu unapaswa kutunza kuliko vitu vyote, kuliko hata pesa, kuliko hata mali, kuliko hata certificate ya marriage, kuliko hata watoto, kitu unafaa kutunza sana ni mwili wako, ni kwa maana ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na ukiharibu Mungu atakuharibu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa kule kwa nyumba, usipee watu wa masengenyo moyo wako, usipee hekalu lako wachafue, usijichafue hata kwa usherati na ukahaba, usijichafue. Kuwa maisha matakatifu, kwa maana utamuona Mungu. Kwa maana ukitunza mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakaa ndani yako. Utakuwa unasema nasikia njaa na ninatangaza. Kama mimi huwa nakaa Sina pesa kwa mpesa, nasema sijapakwa maji kutoka saa hii mpaka jioni. Kama ni saa 10, ikifika saa 12 nitakula nyama choma na inakula. Lakini naongea wewe unaweza sema hivyo, ulale njaa, uamuke kesho ulale njaa. Wache Yesu. What caused this? Unaacha Mungu. Mimi jana nikasikia nataka kuimba nyimbo za Mungu na kupiga gita. Nikakuja hapa nikaimba hizo nyimbo, nikasikia hiyo kitu imenirelieve. Hata leo umeona vile nimecheza gita. Something is inside me inaniambia cheza gita kabisa, roho wa Mungu, because I want to wash to become her, to become a element, to become something. Niwe chombo cha Mungu, niwe chombo cha Mungu, niwe chombo cha sifa, niwe chombo cha kuhubiri, niwe chombo ili ukaone Mungu. Nataka nikwambie, anasema wachana na hekima ya dunia hii, kwa maana ni upumbavu kwa Mungu, lakini Mungu akikupa hekima yake utakuja kuulizwa. Wakati Danieli walikuwa na hekima ya Mungu, wakati wa Yusufu walikuwa na hekima ya Mungu, alitafsiria Farao ndoto. Kwa nini kanisa la Yesu Kristo linakaa kama mkebe dormant? Because limeacha Roho Mtakatifu akawaacha na miujiza ikaondoka na kanisa likaanza kuteseka. Tunateseka. Pastor Josephine amesema kuna watu wanatolewa kanisa kubwa, analetwa hii ndogo, anasema ai, ekai, mimi nataka dhahabu, mimi nataka dhahabu. Tumesikia kuna watu watajengwa na dhahabu na fedha. Mimi hata kama nimejengwa na udongo, maandiko inasema kazi ya ule mtu itachomeka. Hata dhahabu itaweza chomeka ishe, hata mawe ichomeke, lakini nyasi ikipitishwa ikose kuchomeka, ni kwa maana ni nyasi iko na Yesu. Ni mshirika mdhaifu, hakusoma, anakaa kwa jenga, anakaa single room, lakini amejazwa na Roho, kazi yake itachomeka. Na huyo mtu, maandiko inasema hawa wengine kazi yao ikichomeka wataokolewa kama wanatolewa kwa moto. Kuna watu wanatolewa kwa moto na Yesu. Uokolewa urutwe, wewe si wa kwenda kuzimu. Lakini ulikuwa mshirika regea regea. Praise be to God.
Amen.
Ama hiyo maandiko imesema nini? Kazi za watu zita, hebu uliza mtu kazi yako wewe itachomeka. Tumaombi twako, hebu muulize tumaombi twako tutachoma mchawi. Kama ndio ninapokula mwili wako ninatubu kila dhambi na makosa inaweza fanya nikikula mwili wako nikahukumiwa. Nisamehe napokula mwili wako na kuinywa damu yako, ambao ni kutangaza kufa na kufufuka kwako. Nisaidie Roho Mtakatifu. Anza kuomba tu, ambie Bwana, omba tu ombi dogo. Lepashakatalababoze, leparamakadada, leparaboze. Of Jesus Christ. Ribashakatalaborobo, leparamamamakatalabo. In the name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah God. Thank you, Jehovah Shaddai. Unastahili kuinuliwa Bwana. Unastahili kupewa sifa. Oh yes, nataka utupatie hiyo kikao mkate. Some. Sasa anza kurecord sasa. First Corinthians chapter 11 verse 23. For I received them from the Lord what also delivered to you, that the Lord Jesus on that night when he was betrayed took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in my remembrance of me." Lift up your bread. Everlasting Father, the way you lifted the bread, I declare in the name of Father, Son, and Holy Spirit to be dedicated as the body of Christ as we share it.
May remember you, may remember your death and your resurrection. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name, we pray. Just break it now. First Corinthians chapter 11, verse 25. In the same way also he took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in the remembrance of me." Lift the cup now, everlasting Father, in the name of Jesus. You told your disciple to do this for the remembrance of you. As we drink this cup, we declare the blood of Jesus, and we will remember your death and your resurrection. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Just take the cup. Amen. May God bless you. Have seats. Everlasting.